Karibu Tuzo Online.
Unamkimbiza kwa kumkimbiza
Taratibu. Nataka nimuonyeshe pia maisha ni kuforce, maisha ni faster. Na force faster faster. Maisha ndio unapeleka faster.
Kwamba linalowezekana liendelee.
Msimamizi wa harusi huyo hapo.
Hadi msimamizi yupo
Yupo hapo brother hapo namsimamia harusi.
Hapo, sawa, mnaweza kwenda mbele. Kariakoo Derby, mambo yanazidi kunoga kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na hapa na kupitisha uone jinsi ambavyo mashabiki wamefurika kwenye maeneo mbalimbali ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa hivi majira ni saa 9 inaelekea, na watu ambao wamekushafika hapa ni wengi kweli kweli, wakiwa wamekuja kwa ajili ya kushuhudia dabi baada ya mabonanza yale kuwa yamefanyika, kila mmoja akitamba kivyake. Kwa hivi sasa ni wakati wa kwenda kuonyesha makali ya kile ambacho mashabiki walikuwa wakizungumza kwamba kama una kikosi kikali basi kionekane uwanjani. Hii ni foleni ya mashabiki hao wakiwa wanaendelea kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unatazama, ulinzi na usalama pia ni wa kutosha kuhakikisha kila mmoja anafata utaratibu. Huo ni upande wa kwanza, na upande wa pili ni huku ambako mashabiki wanaendelea kuingia kwa foleni kwa wale ambao tayari wamekwisha kata tiketi. Kila mmoja anaingia akiwa anaamini kwamba timu yake itafanya vizuri kwenye mchezo wa hii leo. Wanalunyasi wakisema ubwaya ubwela, na kama ambavyo wanatazama mashabiki wa Simba, Yanga wote wamechanganyana humo na hakuna ugomvi wowote. Muhimu kila mmoja anaingia ndani, huku ulinzi na usalama unaendelea kuimarishwa ili kuhakikisha basi wale ambao wanaingia uwanjani wanafata utaratibu, sio kuingia tu kwa kukurupuka. Lazima ufate utaratibu uingie ndani. Na kama unavyojua hapa pia mabasi huwa yanapita, kwa hiyo kama wataacha tu watu wazagae maeneo haya baadaye inaweza kuwa shida. Na leo foleni imekuwa mbali kweli kweli, ambako wanaenda kuanzia mashabiki. Na kama kawaida wale wenye watoto lazima wapewe vipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo wanasogezwa, na foleni inaanzia mwanzo kule, kisha wanafuata, wanazuiliwa hapo kwa ajili ya kufuata taratibu zingine, lakini wale wenye watoto wanapewa kipaumbele kwa ajili ya. Na huku mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza kwa ajili ya Kariakoo Derby. Unaona, baada ya hawa kuna kundi la pili huku la mashabiki ambao pia nao wanasubiri kupata ruhusa ili waweze kuelekea ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Na utakumbuka leo ni sikukuu ya nane nane, kwa hiyo inakuwa kama mtoko kwa mashabiki wengi wa soka ambao wanapenda burudani kuja kutazama timu zao baada ya matamasha. Basi kifuatacho ni kama hivi ambavyo unaona mashabiki wakiwa wanaendelea kufurika.
Baadhi ya mashabiki hawa ambao wanaambiwa utaratibu inatakiwa wafanyaje baada ya kufika maeneo haya, na kama ambavyo naendelea kushuhudia foleni haijaishia hapa, foleni ni kubwa kweli kweli, huku uwanja wa Uhuru na wanaachiwa kwa zamu. Linatoka kundi la watu kadhaa kisha wanafuata wengine. Anasema ukizubaa mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo mashabiki kama ambavyo unaona kila mmoja anahakikisha anawahi wa kufata foleni, wanafata wale wazee wa shortcut wakiwa wanaendelea na mambo mengine. Naweza kuona foleni hii mpaka kufika geti D ni mbali kweli kweli, lakini mashabiki wala hawana shida wao, kwa kuwa wanaenda kushuhudia burudani ya timu ambazo wanazipenda. Basi wanaona wanaendelea kusubiri na kufata utaratibu namna ambavyo unataka wa kupanga foleni na kuelekea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, mechi ikiwa ni kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku, ndipo ambapo mechi itakuwa ikianza rasmi. Wakati hapo tutakuwa tumejua yule ambaye amekwisha tangulia fainali, kwa sababu kuna mchezo mwingine wa Azam ambao huo utaanza mapema zaidi majira ya saa 10 kamili za jioni dhidi ya Coastal Union wakichezea kule visiwani Zanzibar, ambako ni ruksa kwa timu yoyote ile ya ligi kuu kwenda kucheza mechi zake za ligi kuu, yani kuchagua uwanja wa New Amaan Complex kama uwanja wako wa nyumbani. Ni ruksa kwa mujibu wa kanuni mpya za ligi kuu ambazo zimepitishwa kwa mujibu wa CEO ambaye anasema kwamba kama timu inataka kuelekea huko visiwani, hakuna kitu ambacho kinaizuia hiyo timu kwenda huko visiwani na kucheza mechi zake za ligi kuu.